شهر رمضان مبارك.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillah wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ramadhani ya 10 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Siku hii ya leo, watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam atufunza dua muhimu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tukisema, Allahumma ja'alni fihi minal mutawakkilina alaik waj'alni fihi minal faizina ladaik waj'alni fihi minal muqarrabin ilaik biihsanika ya ghiyatha talibin. Katika hii dua, ndugu zangu Waislamu, mambo manne au matatu ya msingi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, Allah tunamwomba atujalie kuwa miongoni mwa wale wenye kutawakali kwake. At-tawakkul ala Allah, kutawakali kwa Mwenyezi Mungu, huwa al-i'timad, i'timadul qalbi, ni kuweka moyo wako kuegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala Allah Ta'ala, uwe na matumaini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi istijlabil masalih, katika kupata masalih na manufaa mbalimbali, wal madhar, na kujikinga na madhara mbalimbali. Basi mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafwidhul amri ilay, mambo yako yote uyakabidhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe na athiqatu billah, uwe na matumaini na umwamini Mwenyezi Mungu ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ambaye mwenye kunitatulia kila tatizo langu. Na athiqatu billah thamanun likulli ghalin, Imam Jawadi anatuambia wasullamun ila kulli ali, chochote chenye thamani basi mlango wake ni kumwamini Mwenyezi Mungu, na ngazi ya kuelekea katika daraja ya juu, makamu ya juu, ni kupitia mlango huu ya kuwa na thika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kutawakali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia atujalie tuwe ni wenye kufuzu duniani na akhera, na atujalie tuwe ni wenye kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa siku ya leo, kwa kuashiria ni mnasaba wa kifo cha Sayyidat Khadija salamullah alaiha, dua hii tuliyosoma siku ya leo ni dua ambayo imekusanya mambo yote kwa yamekusanyika kwa Sayyidat Khadija salamullah alaiha. Alitawakali kwa Mwenyezi Mungu, alikubali kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mali zake zote akazikabidhi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa ni katika mazingira magumu ambapo alikuwa akipingwa na Makoraishi, lakini yeye alitawakali kwa Allah na akatoa kila alichokuwa nacho kumpa Mtume na Uislamu. Na zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku kizazi chema, na matunda aliyompa Mwenyezi Mungu akafuzu duniani na akhera ni kumpa Sayyidatu Fatima salamullah alaiha, sayyidatu nisa'i alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.